E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, I'm Depo Mtei na karibu sana. Na leo nataka niwafunue kitu kimoja. Kumekuwa kuna maswali mengi sana ambao wengi wakiwa wakijiuliza, je, hivi mimi ninavyokufa roho yangu inakwenda wapi? Kwa kawaida tunapotambua kwamba unapokufa mwili huwa unahifadhiwa chini ya ardhi, lakini roho yako inakuwa inakwenda wapi? Mimi na wewe hatutambui. Lakini kumekuwa na story nyingi kwamba wengi wakidai kwamba unapokufa roho inakuwa ipo inatangatanga tu duniani, wengine wanasema inakuwa inaenda kuzimu, wengine wanasema inaenda peponi. Kila mtu anakuwa ana majibu yake binafsi. Lakini leo nachotaka nikwambie kwamba kikawaida ukihitaji kumuona jini kwa macho yako ya kawaida huwezi kumuona. Either awe ni jini, awe ni mzuka, awe ni malaika, huwezi kumuona kwa macho ya kawaida, hiyo inafahamika. Lakini njia rahisi ya kuweza kumuona jini, mzuka, ni kwa kutumia kioo hichi cha kujitazama au ukatumia simu kupiga picha, ndipo una uwezo wa kumuona jini. Basi kwa kutumia picha ile unaweza ukishapiga, baadaye utaona pale kulikuwa kuna mtu na kati unapiga hapakuwa na mtu. Basi naomba mimi niwaletee ushahidi, nawekea ushahidi picha 22 za watu ambao walishafariki katika familia zao, lakini wapo wanaishi nyumbani, wanakuja wanawasabai ndugu zao, wanakuja wanatembelea, wanatizama watoto wao, familia zao, wanapofanya hiki. Muda mwingine hata wanapokuwa wanakula wanakuwa hapo karibu nao pia, wanakuwa wanakula pamoja, lakini wewe kwa macho yako kawaida huwezi kumuona, unajua. Na wao wenyewe pia wanatambua kwamba huyu kwa kupitia kioo au picha ana uwezo wa kuniona. Basi wanajitahidi sana kukaa tofauti. Sasa wengine ndio hivyo, kwa bahati mbaya basi waliweza kujikuta wakitokea katika picha ambazo zilizopigwa na familia, na ushahidi wote na kuwekea hapa, na si zingine bali ni hizi hapa. Na naomba moja kwa moja twende tukatizame namba 22. Unatizama familia hiyo hapo ya mke na watoto walipiga, lakini kwa chini umemwona mtu huyo. Chini yake pana mtu ambaye huyu alikuwa ni mdogo wake na huyu baba wa familia. Namba 21. Tizama hawa watoto watatu walipiga picha zamani, lakini kwa mbele anaonekana baba yao ambaye alishafariki muda, lakini kikawaida wakati wanapiga hapakuwa na mtu yoyote. Twende namba 20. Namba 20 ni hawa marafiki wa ndugu watatu ambao wamepiga picha hapo, unawaona. Wamepiga picha wanatabasamu, lakini kwa pembeni alionekana mtu mwingine ambaye alishafariki miaka hiyo iliyopita kama mzuka kwenye gari. Namba 19. Twende. Yes. Unamwona dada huyo aliweza kupiga picha na pembeni alitokea huyo anasemekana alikuwa ni mjomba wake. Basi kila anapotembea anakuwa yupo naye, lakini huwezi muona kama hivyo inatokea. Yes, namba 18. Namba 18 ni hii hapa familia. Unaweza kuiona hapo, unaona pembeni pana mtu kidogo. Inatisha kidogo mpenzi mtazamaji, inatisha, inaogopesha. Yes, aha. Twende namba 17. Yes. Namba 17 kama unavyoona hao ni waigizaji walikuwa wakiigiza zamani, lakini unavyowaona huyo hapo, alitokea, alikuwa ni mwigizaji mwenzao zamani, alishafariki muda, lakini wakajikuta kwamba wanapiga picha, anatokea pembeni. Ni mtu ambaye alishafariki, ni kweli. Twende katika picha ya familia, unaona ni marafiki, mtu na mkewe, mtu na mkewe, mtu na mkewe. Yes, wamepiga picha zao, ilikuwa ni siku ya ndoa. Wamepiga picha, unaona wanafurahi, siku yao wanasherekea, watu wamebeba maua. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, lakini yule mtoto alionekana nyuma ndiyo alifariki. Unatizama picha hii, kuna hii ambayo imejitokeza hapa. Binti huyu alikuwa akipiga picha akijitazama, lakini kwa pembeni hakuweza kuona kama pana ni mbwa, ule mbwa wake ambaye aliweza kufariki muda yupo. Tizama picha hii mpenzi mtazamaji, namba 14, binti huyu akijipiga picha kwa kutumia kioo. Umetizama mpenzi mtazamaji, huyo akijipiga picha mwenyewe, lakini kumbe mpenzi wake ambaye alifariki zamani yupo pembeni. Namba 13.
Tazama picha hiyo ya watu hawa wamemuua mnyama, yupo chini, lakini kwa nyuma yake anaonekana tena mnyama yule yule. Yes, namba 12, twende namba 12. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, binti huyu alikuwa akijipiga picha, lakini pembeni kunaonekana kuna mtu ambaye yupo naye karibu, hawezi kumuona. Hata wewe hapo mpenzi mtazamaji, una watu ambao wapo karibu yako huwezi kuwaona. Namba 11, twende tazama binti huyu ambaye alipiga picha hapo, alikuwa akatulia, mpenzi wake akampiga picha, lakini ukitazama vizuri kuna mtu hapo. Umemuona huyo hapo? Yes. Ambaye unaweza kumuona hapo mpenzi mtazamaji, anatizama, anachungulia. Kwa macho ya kawaida huwezi kumuona popote unapoenda. Namba 10, umetizama hao ni watu watatu walipiga picha, lakini yule wa nyuma kule bwana hatari, hatari, hatari. Namba 9 hizo hapo, watu wanafurahi, wanaenjoy. Umemuona huyo bwana jamaa hapo bwana, naye kaja kufurahia maisha, watu hawamuoni, na enjoy, kumbe mpo na watu ambao sio bwana. Aha. Namba 8, yes. Tazama namba 8, mabinti hawa wawili walipiga picha, mtu na rafiki yake wanaenjoy, lakini tazama chini hapo. Oh my god. Hey, natisha I say. Hey. Haya, namba 7. Yes, tazama namba 7, binti hawa wanandoa walikuwa wakifanya photoshoot nini, wanafurahi siku yao ya harusi, wanafurahia kama ilivyo kawaida ya wazungu, lakini tazama pembeni, haya say, bwana, kama uko peke yako usitizame yes. Ni hatari, ni hatari. Twende namba 6. Tazama mtoto huyu akiwa peke yake. Tazama nyuma, nyuma kuna buti zinaonekana. Alafu cha ajabu kwamba buti zile zinaonekana za mtu mzima ambaye urefu wake ungeweza kumzidi mtoto kwa urefu, angeonekana, lakini hakuweza kuonekana kwa juu. Namba 7, hii namba 5, kumradhi. Hawa walikuwa wakifurahia. Hapo bichi kina mama wanafurahia sikukuu, lakini ukijaribu kutizama vizuri nyuma ya hawa kina mama katikati hapo, umeona picha hiyo? Haya, twende namba 4. Namba 4, dada huyu anaogelea, lakini kwa pembeni kule unaonekana kuna mdudu wa ajabu kwenye maji. Yaani ni mdudu wa ajabu mno. Namba 3. Tizama meli hii ambayo ikuwa it is photo bombs, yes. Aha. Umeona picha hizi? Umeona pale katikati ya na kuonyesha kabisa kuna mtoto waonekana ni either waliwahi kufiwa na mtoto mdogo katika hii familia. Aidha anaweza ikawa huyu mama mtoto wake wa kwanza alifariki nini. Kwa nini pale kuna picha ya mtoto? Umeona hawa wakipiga katikati yao, umeona pale namba 2 hii kuna lost soul, kuna umeona pale hapo walipozungusha kiduara hapo, umeona? Ni hatari, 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 hatari. Ai bwana, hivi vitu hapana, vinatisha mno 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 mno. Yes. Twende tuzame namba 1. Haya. Hapo sasa. Tuko bichi mnaogelea, lakini kumbe mnajiona mpo wangapi? 1, 2, 3, 4. Mpo 4 wa 5, kumbe katikati yenu. Hatari bwana. Hiyo I say. Hapana, hapana, hapana. Hivi vitu bwana vinasikitisha mno. Bwana niseme tu, hizo ni baadhi tu ya ushahidi kwamba roho zipo duniani zinatembea.
Amini usiamini, ushahidi ni huu, na bado sio, hii ni sehemu ya kwanza. Kama kawaida yangu, hii ni sehemu ya kwanza, nitawekea sehemu ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. Nitazidi kuwekea ushahidi muamini kwamba ni kweli, kumbe roho zipo duniani zinatembea. Bila kusahau, I'm Depo Mtei. Usisahau kuweka comment yako hapo na wewe kuhusiana na hili. Sina la ziada, niseme tu bye bye.